Pole sana kwa msiba ambao umewakuta tasnia nzima ya movie Tanzania.
Ni kweli tumepatwa na msiba mkubwa wa mama yetu. Sio mama yetu sisi tu peke yake kwenye mambo ya michezo ya kuigiza, pia hata football napo watu wa Simba nao wamepatwa na msiba mkubwa. Huyu mama alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, vile vile kwenye mambo ya sanaa.
Unaweza kumzungumzia vipi hasa mama kwenye kazi yake sasa ya sanaa, kwenye uigizaji wake? Kuna kipi ambacho unaweza kumzungumzia cha tofauti ambacho mama alikuwa nacho?
Kwa kweli, kusema kweli, mama Hindu alikuwa anafanya vitu ambavyo wewe ukiwa nyumbani unaona kama anafanya kweli. Yaani yale ni maigizo, lakini unaona kabisa huyu mama anapeleka ujumbe wa kweli, na watu wanaangalia wanasema kweli mama Hindu anaweka mambo mazuri bila matatizo yoyote.
Na kwa kipindi chote ambacho umemtambua, ushawahi kufanya naye kazi? Chochote mlichokuwa wote kwenye kazi?
Kwa kusema ukweli, Bi Hindu sidhani kama nimefanya naye kazi, sijawahi kufanya naye kazi kusema ukweli. Kipindi chote ambacho yeye bado yuko hai sijafanya naye kazi. Unajua saa nyingine Mungu anaweza akakuja, yani kama angekuwa bado yuko hai nafikiri ningeweza kuwa niko naye na tungeweza kufanya kazi pamoja. Yeah.
Hata nakwambia sasa wazee wanapungua taratibu taratibu. Wakina mzee Majuto, tumeona akina mzee mwaka jana na sasa tumemzika mzee mmoja alikuwa kwenye aitwa mzee Jengua. Leo tunamzika mama, lakini wapo wazee wengine ambao wamefariki hapo katikati, wazee wanaenda.
Niseme kitu kimoja. Unajua bwana, kufa hakuchagui mzee, kufa hakuchagui mtoto. Anaweza kuzaliwa mtoto leo hii akaondoka au akaharibika ndani ya tumbo, mchezo kaisha. Kufa ni kufa tu. Sisi Waislamu huwa kufa tunakuweka mbele zaidi, ndio maana tunakuwa tunaambiwa kabisa na mashehe wetu kwamba tuwe tunafanya ibada kwa nguvu sana ili kuondoa huko mbele tunakokwenda. Wanasema almautu babu kula alwahida dakhala, mauti ni mlango, kila mmoja atafanyaje? Atapita. Kwa hiyo kama kupita basi huku kwanza ujiandae kupita pale kwenye ule mlango. Kwa hiyo ufanya ibada huku, unaswali, unatoa zaka. Kama huu sasa hivi ni mwezi ambao au mwezi ambao wa kutoa zaka, wa kuchinja. Kama leo ni siku ya kuchinja leo, lakini tuko hapa tunakuja kumzika mama yetu. Kwa kweli ni jambo ambalo sio kwamba wewe unaniambia kwamba wazee wanaondoka.
Wazee wanapotea.
Hata wewe leo wewe mwandishi unaweza ukaondoka. Yani kufa, yani kama yani unaona ili kanzu yangu yani iko mbali sana na kifo ujue. Lakini yani kifo kiko karibu sana na ngozi yangu na kila kitu changu. Naweza nikaondoka wakati wote ule. Usiseme kwamba wazee tu, hata wewe vile.